Mchawi pekee ndo anaweza kugundua kuwa anarogwa. Mimi nafikiri labda huwa wanashiriki sana. Inawezekana huwa wanashiriki sana, kwa kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri, kuna kipindi yanakataa kwa sababu wanazidiana labda uwezo na nini, kama wanaroga kweli au wanarogana. Kwa hiyo wafanye tu game. Mbona mimi sirogi afu mziki wangu unaenda? Ni kitu ambacho watu waga hawajui, wanajuaga tumeanza game sawa au nini. Hamna kitu kama hiyo. Umeelewa? Mimi nitabaki kuwa kaka. Kwa hiyo sikuona posti yake, lakini haya mambo ya uchawi wasanii wanapenda sana kuyaposti. Yeah. Wasanii wanapenda sana kuposti, mimi narogwa. Mchawi pekee ndo anaweza kugundua kama anarogwa. Kwa sababu utagundua vipi unarogwa kama hujaenda kwa waganga? Kwa sababu
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, leo kwenye Cheche ya Jicho la Uswazi tupo na Foby. Inakuwaje baba?
kama kawa mzee.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Baba. Kwanza Foby naye ni baba au ni baba tunazungumzia tu kama baba?
Nimejaribu kutaka kuleta kitu cha tofauti kidogo. Si lazima uwe mtu fulani ndo ufanye kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo hakukuwa na idea kama hiyo. Mimi napenda kufanya vitu creative, napenda kutumia creativity yangu kufanya vitu vikubwa. So hiyo hapo baba, inawezekana ndo namba moja kabisa. Yo.
Sawa, Foby hajawa baba bado, si ndio?
Kabisa bado.
Lakini wewe una baba ambaye amekuzaa wewe.
Kabisa.
Kwenye mafikirio yako ukikumbuka ambacho kinaweza kikawa pia sababu ya kuandika project ya baba, kwenye mapitio ya maisha ya Foby, ukuaji na nini, kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa baba yako kizuri, lakini pia haso ambayo unaona kabisa da dingi ngoja aitwe baba?
Nakumbuka vitu vingi kwa sababu way back mimi ni familia ambayo baba na mama walitengana muda mrefu tangu tuko watoto kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naona malezi ya baba. Mimi sikulelewa na mama yangu, lakini si kwamba ndo sababu ya kuandika wimbo wa baba. Na wapenda wote, na exclusive kwenye Jicho la Uswazi ni kwamba ngoma ya baba mama ameshiriki kuandika na baba pia. Kwa hiyo kuna story fulani zipo ambazo lazima ilikuwa niandike wimbo wa baba, lakini si tu kwa sababu ya mzazi wangu, lakini ni kwa sababu ya dunia nzima, kwa sababu baba anachukuliwaga poa. Yaani baba anawekagwa wa mwisho. Kwa hiyo nikiangalia maisha mimi niloishi na baba yangu na nikiangalia maisha ya watu wanavyoishi na baba zao, ilinibidi niandike wimbo wa baba ili niweze kuwatetea wa baba wote duniani.
Hapo umeniambia kwamba baba amehusika kwenye kuandika hii ngoma na mama amehusika. Wamehusikaje?
Kwanza wakati niko studio, kabla sijaanza kufanya wimbo nilimpigia mama yangu simu. Nilimwambia mama, naandika wimbo, nataka nitoe wimbo wa baba. Kuna siku ya baba duniani na hakunaga wimbo wa baba kabisa. Kwa hiyo nataka niandike wimbo wa baba. Akaniambia okay, idea nzuri sana kwa sababu mamangu mimi ni mwanamuziki, pia anapenda sana muziki wangu, anasikiliza sana radio. Kwa hiyo nilimwambia ili asije akasikia redioni akahisi mwanangu unipendi, mbona hujaniandikia wimbo, japokuwa nilimtaja kwenye Niokoe. Kwa hiyo akanipa go ahead, akanambia fanya, ni idea kubwa nzuri, umefikiria sana. Ndio hapo nikaanza kumuuliza sasa kuna changamoto gani ambazo uwaga ulikuwa unakutana nazo, umeelewa? Yani ulikuwa unakutana nazo labda baba ulikuwa unamsumbua sana kwa ajili ya hicho kitu. Akanambia hata kama nikiwa na pesa lakini baba lazima nimwambie kuhusu ada, baba lazima nimwambie kuhusu mtoto kuumwa, hata nikiwa na budget. So hiyo nimepata somo kwamba kwenye hizi familia hata kama mama anamkwanja lakini kuna kitu kimetokea, lazima baba ahusishwe kwanza. Umenielewa? Kwa hiyo ndo nikapata pale kwamba jambo lolote ulikianza jambo nyumbani, baba ndo wa kwanza kukabiliana nalo. Umenielewa? Kwa hiyo baba ndo wa kwanza kukabiliana na jambo lolote lile. Kwa hiyo akanipa hilo neno nikaliweka kwenye chorus. Lakini pia I called my dad pia nikamwambia nafanya wimbo wa baba. Akanambia okay sawa. No, kwanza sikumwambia nafanya wimbo wa baba, nitaka nimsurprise. Nilimwambia kuna wimbo naufanya, lakini hivi ni changamoto gani ambazo mama alikuwa anakusumbua nazo sana?
Unamfufudua mzee umvute.
Yes, ambazo yani kidogo amekuambia, kidogo amekuambia ni zipi? Akanambia kuna kitu aliniambia sikukiweka, nilicheka sana. Umenielewa? Lakini akaniambia kitu kingine ni kwamba Unaweza ukawa umekaa umetengeneza mipango yote ya familia, michongo iende, alafu ikapigwa simu, bana, kwa wakwe huku kuna shida na nini. Kwa hiyo inabidi familia irudi nyuma, usalimishe kwanza kule ulikochukua jiko, umenielewa? Kwa hiyo nikapata hicho kitu pia nikakiweka kwenye wimbo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi lazima utoe credit, na hata nyimbo za Ulaya ziko hivyo kwamba mtu yeyote anayehusika inabidi aandikwe, kuna mchango wake pale. Kwa hiyo hayo maneno niliyapata kwa wazazi wangu ya.
Kile ambacho sasa ukiweka kwenye ngoma, lakini alikuambia mdingi kama ambavyo umetuambia.
Nilimuuliza kanambia, nilimuuliza kwa mfano kitu gani yani mzazi unaweza ukasimamia mchongo, yani changamoto fulani ambayo unakutana, kanambia mambo ya ndoa, mambo ya ndoa si baba, yani ndoa haziwezi kufanyika bila baba na nini. Nilicheka nikamwambia hamna hiyo, mbona kuna familia zingine wanaweza wakafanya lakini baba asihusike na nini. Kwa hiyo hiyo sikuiweka ya.
Sawa, project ya Baba ndo ambayo unayo sasa hivi Foby, lakini ni msanii ambao uko na time ambao ni ndefu kidogo kwenye game. Ukikaa unaitazama game ya Bongo Flava na nini, unaionaje game, lakini pia mziki wa Foby, unaona huko tunako kwenda sasa, kitu gani Foby kama Foby anakihitaji kwenye game yake?
Ni kitu kimoja tu mimi nakihitaji sasa hivi, nahitaji team. Yeah, sasa hivi mimi nahitaji team na nilishapanga mwaka huu 2020 nitakuwa na team na nitaitambulisha timu yangu muda wowote ule, nitafanya press na nitaitambulisha timu yangu ambayo hiyo ndio itakuwa inafanya kazi, kwa sababu unajua inabidi hata kama kungekuwa na tuzo au sio, ilikuwa natakiwa mimi nipewe tuzo, umeelewa, ya upambanaji, kwa sababu tangu mimi nianze sikuwahi kuwa kwenye management yoyote na mpaka leo hii jina linakuwa hivi. Si kazi ndogo, kazi kufikiria video, kufikiria niachie ngoma gani, kusambaza ngoma, kupiga simu, kuomba interviews na nini. So it was myself, kila kitu nikipigiwa simu za show ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa kama kuna tuzo kweli nipewe. Kwa hiyo mwaka huu nilipanga kabisa niwe na timu ambayo hiyo ndio itakuwa nafanya hizo kazi. So ukimhitaji Foby unawaona wao, au nikihitaji kitu fulani wao ndio wanafanya kazi, angalau ni relax kidogo. Yani sijawahi kulala tangu nianze mwaka 2016, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 2016. Hiyo ndio ilikuwa project yangu ya kwanza Star naiachia. Sijawahi kulala mpaka leo hii hapa naachia baba.
Kabisa.
Fanya kazi sana, sijawahi kulala, sijawahi kupumzika. Kwa hiyo mwaka huu nataka nianze kupumzika, lakini si kwa kurelax eti kuandika magoma ma inspiration manini, hapana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nitavifanya kwa mwaka huu kabla hujaisha. Yeah.
Ukikaa ukitazama game ya Bongo Flava kwa ujumla, changamoto ipi ambayo unaiona kama msanii na wasanii ipo kwenye game nzima ya Bongo Flava?
Changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano nijizungumzie mimi sasa. Mimi kuna wakati naweza nikashindua magoma. Mimi magoma yangu yote ni mahit song, sikudanganyi. Hata tukiweka hapa playlist ya nyimbo zangu, kila wimbo wangu una content na una kitu kipya. Kila wimbo wangu kwanza hazifanani nyimbo zangu. Huwezi kufananisha Star na Niokoe na Uno na Twende, Ng'ang'ana, Kitanda. Huwezi kufananisha. Nyimbo zangu zote ziko tofauti. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Unakutana na unashindua mashindo, lakini kwa sababu si meneja ambaye anawacheki ma presenter na wacheki mimi mwenyewe, sometimes inaweza ikawa inazingua, mtu anaona bana huyu nini, tayari watu washazoea management. Lakini mimi hiyo fikra nilikuwa natamani iondoke, kwamba mtu tu anapotaka kuamua kusimama mwenyewe, mwacheni asimame. Kama anatoa makopo makali msapotini, lakini si mpaka wewe upigiwe simu na meneja ndo ujue Foby sasa hivi, Foby sasa hivi yuko hivyo, mpaka labda apate meneja, labda ionekane na meneja ana pesa nyingi ana nini. Haiko hivyo. Hiyo ndo changamoto mojawapo ambayo mimi nimekutana nayo sana. Watu wanachukulia poa kazi zangu kwa sababu labda sina usimamizi, sina nini, lakini mimi nilitakiwa nipongezwe, ni kijana ambaye nimethubutu. Unajua baya zuri mimi linanikuta mwenyewe, umenielewa? Yaani mimi baya zuri linanikuta mwenyewe, kwa unakuta nakutanaga na magumu mimi. Kuna wakati nakaa nyumbani mwenyewe nalia, nakutana na message, labda message fulani ya changamoto fulani, umenielewa? Unakuta naweza nikawa nalia mwenyewe, au nawaza mimi ngoja ni uache mziki niendelee kufanya biashara zingine kwa sababu mimi na vipaji vingi, lakini naona no, game bado inanihitaji. Kuna vitu havipo kwenye game, kuna vitu watu hawaviandiki kwenye game, nikiacha mimi itakuwaje? Ndio kama magoma kama yale Kitanda. Nawaambia vijana kwamba acheni kukaa vijiweni tutafute pesa, tuache kusubiri mamama wanapita na mandinga makali. Ndio ile Kitanda, bwana mkubwa, nimezuia mambo ya sexual harassment. Kuna watu wanatembea na wanafunzi Wanatembea na watu wamewazidi umri, wanatembea na watu umri uko sawa, umeelewa? Huyo ndo bwana mkubwa nilimuonya. Magoma kama utapata wapi? Kuna baba. Unielewa? Kwa hiyo waga nawaza nikiacha game magoma kama haya watu hawatayapata, ndio maana naona bora niendelee.
Sawa, Foby, hapo hapo kwenye pitio la maisha gumu ambalo uliwahi kulipitia na ukasema da, bwana mimi huu muziki ngoja tu kwanza niachane nao, alafu baadaye ndo ukasema da, sasa nikiacha game itakuwaje? Ni lipi hilo gumu ambalo ulipitia alafu ukataka kama kusalenda hivi?
Si sawa sana kulisema, lakini mimi nilikutana na magumu bro, sikufichi. Yaani mpaka kufikia hatua ile niliposti kwamba naacha muziki. Nilikutana na magumu kwa sababu yani no, sipendi kuongelea kwa sababu najua mi bado I am not good enough kubishana na watu na bado nahitaji support ya watu. So siwezi kusema kitu gani kilitokea, lakini kweli watu wajue kuwa nilikatishwa kabisa tamaa, nilitaka niache muziki. Yeah.
Kwenye safari yako ya muziki kuna watu ambao wako zaidi yako au wamekuzidi, aidha msanii au producers, lakini kuna ile watu wanasemaga mieyusho. Foby ashakutana na mieyusho ya msanii mwenzake ambaye ameshamtangulia kwenye game.
Hey, hiyo ipo. Wasanii wapo wengi wenye mieyusho wengi, lakini pia si mimi, unajua kama umezoea maisha yangu, mimi si mtu wa kiki, si mtu wa kupenda quarrels na wasanii wenzangu, si mtu wa kupenda quarrels labda na mashabiki au na nani. Mimi napendaga, silaha yangu kubwa ni huo muziki wangu. Yaani ngoma kali mimi ndo silaha yangu. Yaani ukimzungumzia Foby, zungumzia idea kali na ngoma kali. Always. Huwezi kumzungumzia Foby anagombana na mtu fulani. So hizo zipo zimetokea sana, lakini na mute na kaa nazo mwenyewe. Lakini mwisho wa siku waga wana appreciate kwamba oya mwanangu, da, sorry, kuna kitu kilitokea kile, mimi mkubwa wako lakini yaishe, au labda tufanye kitu fulani, au unakutana nazo kwenye anga ambazo kuna mtu nishai kukutana naye kwenye anga ambayo mimi ndio nilikuwa natakiwa nitoe kauli ya mwisho.
Yaani kwamba wewe ndio upitishe mchongo.
Mimi ndo nipitishe mchongo kwamba bana huyo anaweza kufanya hiyo, ukimfanyia hichi kitu fulani, ukiandika huyu anaweza kupita, au tumchukue mwingine ambaye wewe utamchagua. Sasa mimi always na roho nzuri. Mimi na roho ya huruma na roho nzuri. Na hivi vitu nimerithi hata kwa wazazi wangu. Napenda roho, ni mtu wa kusaidia sana, na roho nzuri, mcha Mungu, umenielewa? Kwa hiyo pale pale nikafanya hicho kitu, afu baadaye mtu akanipigia simu ambaye wewe ni mtu wa ajabu sana. Sikutegemea kama tutakutana maeneo kama yale nikifanyia kitu fulani, lakini wewe ni mtu wa ajabu. So watu inabidi wajifunze pia.
Mtu ambaye tupo naye humu humu kwenye muziki wetu.
Tupo.
Nadhani pengine tunaweza tukajua.
We. Ndo maugomvi hayo tena yanaanza.
Haiwezi kuogofya.
Hamna, si sawa. Si sawa.
Sawa, Foby, ni siku kama moja tu hivi imepita kupitia Instagram ya Mario, ule ujumbe ambao aliposti mtu mzima Mario. Naona pia kwenye Instagram yako kama ulireply hivi mzee kwamba anayehisi uchawi naye anawanga huyo. Kitu gani yani baada ya kuona ile post ya Mario, kitu gani kilikujia na ukaona kwamba na wewe uposti yeye kama jibu hivi kwa Mario?
Kwanza mimi post ya Mario sikuiona.
Kweli.
Sikuiona. Yaani to be honest, Mario ni mdogo wangu na nafikiri watu hawajui tu. Mimi ni mmoja kati ya ambao wameinspire hii game ya vijana wa sasa hivi, kwa sababu mimi unajua tangu nianze mwaka 2016 mimi ndo kijana pekee ambaye niko naenda kwenye majukwaa makubwa na nyimbo mbili bro. Na star na ila, lakini nishaitwa kwenye majukwaa makubwa kwenda kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na wale madogo THT. Kuna wakati nilikuwa natembelea pale labda namfuata bro Amini au Dito, nakutana nao tunapiga story, umenielewa? Yaani unamuona kabisa anakuwa na anatamani kuwa mtu fulani, umenielewa? Na nishamwambiaga sana utakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu waga hawajui, wanajuaga tumeanza game sawa au nini. Hamna kitu kama hiyo. Umenielewa? Mimi nitabaki kuwa kaka. Kwa hiyo sikuona posti yake, lakini haya mambo ya uchawi wasanii wanapenda sana kuyaposti. Yeah. Wasanii wanapenda sana kuposti, mimi narogwa, mimi nafanyiwa hivi, mimi nafanyiwa hivi, umenielewa? Wanapenda sana kuposti. So mimi ikabidi niandike kuwa anaye mchawi pekee ndo anaweza kugundua kama anarogwa. Kwa sababu utagundua vipi unarogwa kama hujaenda kwa waganga? Kwa sababu tukiangalia kwenye ma TV movie nyingi za Nigeria au za Tanzania, tunaona kabisa mtu akienda kwa mganga ndo anaambiwa oh, fulani yule anakuroga.
Tayari wewe ni mwanga pia, umeenda kwa mganga. Kwa hiyo mchawi pekee ndo anaweza kugundua
Kama anafanyiwa uchawi.
yeah, umeelewa? Kwa hiyo
Hizi stories zimekuwa ni nyingi sana kwenye game Foby. Wewe unaamini kwamba pia muziki wa Bongo Flava una mambo haya ya kuchezeana kiuchawi uchawi?
mimi sikuwahi kuingia huko. Mimi kuna kitabu nakitumia na mara nyingi huwa napenda kukitangaza na napenda kila mtu atumie hicho kitabu. Hata bro hapa tukimaliza, chukua kitafute hicho kitabu, kinaitwa Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni kitabu kizuri. Unasali siku 9, unasalia kitu hichi kimoja. Kwa mfano, mimi na ngoma yangu nataka niitoe, na isalia siku 9. Kila atakayeisikiliza aipende. Kwa hiyo siku 9 nasali kitu hicho hicho kimoja. Umenielewa? Alafu siku 3 zinakuwa za shukurani. Ukishukuru hapo, ukimaliza toa ngoma. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitabu ndo pekee mimi nakitumia. Kwa hiyo ukinipeleka kwenye mambo ya kuamini uchawi siwezi kuamini kwa sababu sijawahi kuutumia. Yeah, kwa hiyo kama watu wanalalamika sio wanarogana, na ndio maana nimeandika ile tweet kwamba mchawi pekee ndo anaweza kugundua kuwa anarogwa.
Wewe unahisi hao wanaolialia hivi kulogwa kulogwa ni kweli wanajihisi hivyo au pia tu ni kutokana na mazingira ya wakati wa game yako?
Mimi nafikiri labda huwa wanashiriki sana. Inawezekana huwa wanashiriki sana, kwa hiyo kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri, kuna kipindi yanakataa kwa sababu wanazidiana labda uwezo na nini, kama wanaroga kweli au wanarogana. Kwa hiyo wafanye tu game. Mbona mimi siroge afu mziki wangu unaenda? Watumie hicho kitabu Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Basi
Sawa. Foby, safari yako ya kimuziki ni kubwa sana bro. Nataka kufahamu plani na malengo ya Foby 2020 ndio hiyo tunaimaliza. Foby tunamjua kibongo bongo tayari, hakuna mtu utamwambia kuhusu Foby, labda East Africa na nini, lakini plani inatakiwa ziwe pana sana. Plani za Foby zipoje?
Mimi na plani kubwa sana. Ndio maana mimi nimekuambia napenda unique. Napenda kuwa unique, napenda kufanya vitu ambavyo wengine hawavifanyi. Umeona watu wana lebo. Watu wana lebo, wana nini. Mimi kuna kitu nitakuja kukifanya kikubwa sana na hakitochukua muda mrefu sana, umenielewa? Nitakuja kukifanya na nitafanya exclusive kabisa, wala sitofanya kama hivi lebo zingine na nini. So nikikisema hapa, jicho la uswazi ni kubwa bana. Watu watachungulia, watapita na idea.
Watapita.
So afu nilikuwa nataka nikiseme, so nimegaili. Siwezi tena kukisema. So nitabaki nacho, lakini na plans nyingi sana za kuzifanya kweli. Na plans nyingi sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi muziki wangu umeenda sana kuliko mimi mwenyewe. Umenielewa? Na hii ni kwa sababu mimi najiweka nyuma sana kwenye mambo mbalimbali. Unikuti kwenye matamasha. Unajua mimi sinywi pombe, sivuti, sipendi klabu, umenielewa? Yaani nafanya muziki sijui ni msanii wa aina gani. Siendi klabu, sijichanganyi na wana, yani umenielewa? Yaani
Free unakuwaga na mama tu.
hamna. Alafu mimi madem sawa, lakini sio not that much. Umenielewa? Kwa sababu nimegundua kuwa wanasemaga kama mtu hanywi pombe au havuti basi mtu wa madem, si kweli. Kwa sababu umeona watu walevi. Walevi hawawezi kwenda baa wakaondoka hivi hivi peke yao. Kwa sababu mimi mara nyingi huwaga natoka nao sometimes. Ukienda sehemu wewe unaondoka unarudi patupu, lakini wao lazima wachukue kwa sababu tayari washapandisha mambo fulani, umenielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu tu wa kuchill home na nini, kuandika sana, kusoma sana, hivyo ndio vitu mimi navifanya. Yeah.
Sawa, umetuambia kwamba unataka uje na idea tofauti ya lebo, tofauti na lebo zilizopo. Kuna style sasa hivi kwamba lebo inamilikiwa na msanii, lakini lazima imiliki wasanii. Kwamba Foby naye atakuja na hiyo style kwamba sasa Foby mimi inabidi nichukue pia vijana wangu wawe vijana wa Foby.
Mimi nitafanya utofauti. Na ndio maana nimesema mimi nitakuwa na utofauti fulani ambao nitaufanya. Na sasa wewe unataka kunifanya mimi nianze kuelezea, yani
Sasa watu wanataka kuona huu tofauti, huu tofauti.
hilo jambo bana, hilo tutafanya exclusive. Ni kitu cha tofauti sana, alafu kitaleta mantiki kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Nikupe tu fununu kidogo. Unavyochukua watu wachache kuwasimamia, kuna vipaji vingi sana mtaani. Yaani ukiondoka leo, mimi hii leo nimeondoka nyumbani, nimechelewa kuondoka kwa sababu kuna dogo sijui wa Tabora huko sijui wapi, nimemuonea huruma sana. Yaani ana begi alafu anakuambia, yaani ameandika jina langu kwenye karatasi na namba yangu, anapita kuwaulizia watu ni mimi nakoishi. Mpaka nitaka nidondoshe machozi, dogo yuko rafu, ametoka Matabora huko kwa ajili ya kunifuata niweze kumsaidia kwenye game. Nikamwambia, bro wewe ni mwandishi, bro wewe unaimba vizuri, Una sauti nzuri, najua nikikaa kwako nitakaa sehemu salama, hata kama sijui kuandika utaniandikia, hata kama sijui nini utanifundisha. Umenielewa? Nimuonea huruma sana, nikamwambia lakini kuna kitu tu nimemsaidia kidogo basi. Umenielewa? Kwa hiyo watu kama wale mimi ndo ambao nimeona kabisa ameingia tena kwenye ile ile idea ambayo mimi nitaifanya kubwa. Kuna watu wengi sana mtaani. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa nitavifanya.
Tusubiri.
Tusubiri.
Sawa, baba ndo huyo tushamuona baba. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Foby baada ya baba?
Bana, mimi sitaki kuchelewa. Mwaka huu ni wa back to back, nafikiri exclusive Jicho la Uswazi, exclusive. Nafikiri kesho naachia ngoma.
Mapema tu.
Mapema tu, bonge moja la dude, alafu sijawahi kufanya ngoma kama hiyo. Mimi nafanyaga vitu vipya. Sijawahi kufanya ngoma kama hiyo, haki ya Mungu.
Kweli.
Sijawahi kufanya ngoma kama hiyo.
Baada ya kesho turudi tena hapa hapa tupige story.
Sawa? Ni sawa, sijawahi kufanya ngoma kama hiyo. Katika ngoma zangu, mfululizo wa ngoma zangu zote sijawahi kufanya ngoma kama hiyo. Kwa hiyo kesho na drop kazi nyingine mpya. So inabidi ukae kwenye page zangu zote, Instagram, Twitter, Facebook, kote inabidi ukae. Kote natumia Foby Official. FOBYOFFICIL, Foby Official. Haina underscore, ni maandishi hayo manne. FOBY. Yo.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako Foby. Kesho pia mzigo tunaosubiri udondoke.
Sawa, na mimi nashukuru sana, mbarikiwe sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.